Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka nikufundishe mbinu tano za kushinda kila vita. Mbinu tano za kushinda kila vita yoyote ya kiroho hapa duniani. Ni mentality ambazo zitakufanya ukatilie mbali kila kitu chochote kinachozuia wewe usifanikiwe, kinachozuia wewe usiinuke, kinachozuia wewe usifike mbali. Kumbuka, adui mkubwa wa maisha ya mwanadamu yeyote anayeshindwa ni ushawishi wa kwamba yeye hawezi na Mungu hayuko upande wake. Vishawishi ndo vinakufanya wewe utengeneze mentality ya kushindwa au mentality ya dhambi au mentality ya kumwacha Mungu. Kwa hiyo ukishinda vishawishi utaweza kushinda. Kuna vishawishi leo vinakuambia kwamba wewe huwezi. Kuna vishawishi vinakuambia kwamba wewe ulikotoka hautoweza kupiga hatua. Kuna vishawishi vinakuambia kwamba maisha ulikotoka wewe ni mnyonge na hauwezi kabisa. Kwa hiyo kuna mentality ya masomo, ulikosoma, ulikotoka, vita uliokumbana nayo, changamoto ulizopitia na vita unayopitia. Hayo yote yanakushawishi kwamba wewe haufai, hauwezi ukawa mtu mkuu wala kufanikiwa duniani. Sasa leo nataka nikufundishe hatua kuu tano za kushinda vita yoyote na kufanikiwa kirahisi hapa duniani kwenye masuala ya kiroho. Cha kwanza, kama wewe ni mkubwa kwa sisimizi, jua wewe ni mdogo sana kwa tembo. Yaani kama wewe unajilinganisha na sisimizi kwamba wewe ni mkubwa juu ya sisimizi, basi wewe ni mdogo juu ya tembo. Nikiwa na maana gani? Lazima anza kufata kile kitu kikubwa na uwe mkubwa juu ya kile kitu. Mchukue tembo uwe mkubwa juu ya tembo. Chukua simba uwe juu ya simba. Chukua, kwa sababu maandiko yanasemaje? Kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Kwa hiyo ukitengeneza hiyo mentality hiyo utashinda. Lakini kitu cha pili, lazima ujue si kila vita ni ya kupigana. Kuna watu leo wanaumia kwa sababu waliingilia vita ambayo haiwahusu. Kuna watu leo wanapitia changamoto kubwa za kimaisha kwa sababu walijikuta wameingilia kwenye vita ambayo haikuwa ya kwao. Wengine waliingia kwenye vita ya maneno, wengine waliingia kwenye vita ya chuki, wengine waliingia kwenye vita ya hofu, wengine waliingia kwenye vita ya mashaka, au wengine walienda kuingilia maisha ambayo si ya kwao, wakaingia kwenye maisha ambayo si ya kwao, wakahusiana na watu ambao si sahihi, kwa wakajikuta wameshahamisha channel. Wewe umeitwa kutumika hivi au kufanya hiki, lakini unaanza kuingilia maisha ya watu wengine. Kwa hiyo unajikuta utaanza kuongeza channel ya mashambulizi kwako, kitu ambacho baadaye kitakuumiza. Lakini kitu cha tatu, lazima ujue kwamba ili utembee chini ya mamlaka, lazima uishi chini ya mamlaka. Ili utembee kwenye mamlaka, lazima uishi chini ya mamlaka. Na ili utembee katika mamlaka ya Yesu Kristo, lazima uishi chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Uwe tayari kuwa humble, mnyenyekevu, msikivu, unayeomba, unayeishi kwa kufata kila anachokuelekeza. Kuwa mtiifu kwenye neno lake, kuwa mtiifu kwa kila alichokuelekeza. Maana maandiko yanasema atakayenipenda ndiye atakayeniona. Kwa hiyo unyenyekevu, utii ni kitu cha msingi kwa Mungu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba kuinuliwa kunatangulia unyenyekevu, lakini kuanguka kunatangulia kiburi. Kwa ukijikuta una kiburi, uko juu ya mamlaka ya Kristo, ina maana huwezi ukashinda. Lakini ili utembee katika mamlaka ya Kristo, lazima uwe chini ya Kristo, uwe tayari kujua yeye ni Bwana wako, ni Mungu wako, ni mfalme wako, na umnyenyekee. Lakini kitu cha nne, lazima uwe tayari kuazima imani yako kwa ushindi wa jana. Wewe nikwambie, kuna wakati uliwahi kushinda, huenda ulishambuliwa na adui mkubwa sana, lakini akaanguka mbele yako. Huenda ulipitia vita vingi sana vya kiroho na vya kimwili, ukashinda. Sasa chukua ile imani ya ushindi wa kipindi hicho, iazime, ilete kwa wakati wa sasa. Na hapo ndipo utaamini kwamba hakuna chochote kinachoweza kukushinda hapa duniani. Hakuna lolote linaloweza kushindikana duniani. Ukijua hivyo, Ndugu, utakuwa ni mafuta ya kila siku ya kushinda vita vya kila siku vya kila siku, na mwisho wa mwisho unazidi kuinuka na kuwa nyota duniani. Sasa tumia kanuni zile ambazo ulishinda kipindi hicho. Tumia ujasiri ulioutumia kipindi hicho unashinda. Angalia jinsi ulivyoshinda vita, alafu chukua imani, kama nilishinda kipindi hicho, sasa hivi kwa nini nishindwe? Kwa nini sasa hivi nisifanikiwe? Kwa nini sasa hivi nishambuliwe na mapepo? Kwa nini sasa hivi niwe mnyonge kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili? Kwa nini nisifanikiwe na nisipige hatua na wakati nilishinda vita vya jana? Azima imani hiyo, itumie leo, utashinda kupita kawaida. Lakini tano, lazima ujue kwamba ni bora ukataliwe kuliko kukubalika kwenye kitu ambacho si cha kwako. Kuna watu leo wanajipamba, kuna watu leo wanafeki maisha, kuna watu leo wanaiga vitu na kujipachika vitu ambavyo si vya kwao. Ni bora ukataliwe kuliko kukubalika kwenye fake thing, kwenye kitu ambacho sio cha kwako, kwa sababu vita ikija hutoweza kushinda. Kuna watu wengi sana wanataka wainuke kwa uongo, wanataka wapige hatua, waonekane wamepiga hatua kubwa kiroho kwa uongo. Kwa hiyo vita itakapokuja ikawavamia kwenye system ile, ina maana watashindwa kupambana kwa sababu wamefeki maisha. Kwa hiyo usikubali kufeki maisha, kubali kuanza hatua kwa hatua, hata kama wakukatae, hata kama wakuone mdogo, hata kama wakudharau, lakini jua nipo stendi nasubiri gari, au nipo safarini, nipo kwenye hatua ya kumtafuta Mungu aliye mkuu ili nizidi kuinuka na kumtukuza Mungu wangu. Lakini sita na mwisho, lazima ujue adui asiyejikuza mwenyewe, ila maana atakushusha wewe. Adui lazima ajikuze yeye, usimkuze wewe. Kuna watu leo wamewakuza maadui zao, wamewaona ndo kitu cha thamani kwenye maisha, wanawaogopa, wana hofu, wana mashaka juu ya maadui. Ukianza kumkuza adui, ndugu, atakumaliza, atakushusha na atakuona Piriton au atakuona sisimizi. Lakini adui akiwa anajipandisha mwenyewe, hauna shida, kwa sababu yeye mwenyewe ajipandishaye atashushwa. Lakini wewe ukimpandisha, ina maana unajidhoofisha wewe mwenyewe, kwa sababu umemkuza. Kitu chochote unachokikuza ina maana kina mamlaka zaidi yako, lakini kikijikuza wewe hutokuwa umekikuza wewe, kwa hiyo hakina mamlaka juu yako. Maisha ya duniani unaweza kushinda kila vita. Maisha ya duniani Mungu anaweza kushindia. Maandiko yanasemaje? Tujikumbushe. Maandiko yanasema, ukisoma Hosea 4:6, anakuambia watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa haya yanayokupa yaelewe, yajue kwamba wewe ni mkubwa zaidi ya tatizo. Wewe ni mkubwa zaidi ya mapepo. Wewe ni mkubwa zaidi ya majini. Wewe ni mkubwa zaidi ya shetani. Wewe ni mkubwa zaidi ya kufeli. Maana kufeli ni wewe unapokuona ukakuweka kwenye maisha yako ndo unafeli. Kile unachokiona ndo unachopata. Ukiona kushindwa unashindwa. Ukiona kufanikiwa unafanikiwa. Ukiona kuwa dhaifu unakuwa dhaifu. Ukiona kuwa mtu mkuu unakuwa mtu mkuu. Maana Mungu wetu tuliye naye ni mkuu zaidi ya wakuu. Ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wa miungu, ni Alfa na Omega. Ukizidi kuishi chini ya ufalme wake, ukizidi kuishi chini ya mamlaka ya Yesu, ukizidi kumwamini, ukatembea kama yeye alivyotembea, ukatembea kwenye tabia zake, usiogope. Hata kama unapitia vita, hata kama unapitia mashambulizi, hata kama unapitia vikwazo, hata kama unapitia majaribu. Maandiko yanasema tujaribiwapo kwa imani tusikate tamaa, maana ni kupitia kujaribiwa tunaandaliwa kuja kupata thawabu. Soma pia kitabu cha Zaburi 23, anakuambia nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana Mungu ndo gongo langu na fimbo yangu. Ameandaa meza mbele ya watesi wangu, amenipaka mafuta na kikombe changu kinafurika. Mimi nakupa uhakika unaweza kushinda. Usijione mnyonge, usimpe nguvu adui. Hakuna chochote cha kukuua, cha kukushusha, wala cha kukufanya usifanikiwe. Wewe usipojiona ni kwamba hufanikiwi. Unachotakiwa ni kuzidi kumwamini Mungu, kumpenda Mungu, kutembea katika sheria yake, alafu mengine mwachie Mungu, alafu zidi kusonga mbele. Utaangalia mambo makubwa sana yanakutokea na unakuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. I love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.